Jina naitwa Geoffrey Johnson Lungwega, mkazi wa halmashauri mji Makambako, ni mmiliki wa vituo vya Mwambula Daycare.
Nini kimekufanya leo ushiriki kwenye mahafali haya ya Ufahamu Daycare?
Kilichonifanya nishiriki mahafali ya Ufahamu Daycare, kwanza tuna ukaribu sana na Ufahamu Daycare, lakini pia kwa sababu ni kazi ambayo tunafanya inayofanana, lakini pia kwa ujirani na kuhamasisha jamii kwa ujumla kwamba hiki kitu sio kiko Njombe tu, hata halmashauri mji Makambako na nchi kwa ujumla.
Yeah, kwa uzoefu wako unaona kuna umuhimu gani sasa kwa watoto wadogo kuanza na level hii ya daycare?
Saa hizi kuna umuhimu mkubwa sana, ndio maana hata serikali imewekeza sana kwenye eneo la watoto kuanza awali. Kwa hiyo sisi tunaanza na daycare kumwandaa mtoto kwenda darasa la awali, kwa sababu ndivyo ambapo nchi au sera ya elimu inasema tuwekeze kwa watoto wadogo. Lakini saa hizi pia hakuna yaya wale wa zamani hawapo. Kwa hiyo yaya tumegeuka sisi ambao tuna vituo vidogo vya kulelea watoto wadogo mchana.
Unafikiri uwepo wa daycare unasaidia kuja kupata watu ambao wanauelewa mzuri kwenye elimu ya ngazi ya juu?
Mimi nina miaka saizi 10 tangu nianze hii kazi. Nimeona kuna utofauti mkubwa sana na kuna umuhimu mkubwa sana na kutakuja kuwa na matokeo mazuri sana, kwa sababu hawa watoto wanapoanza hapa ujifunzaji wa zana za kujitegemea unaleta tija kwa taifa pia. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri sana na ni nzuri sana. Ndio.
Unawaambia nini sasa wamiliki wa daycare?
Wamiliki wa daycare pamoja na wazazi, niombe kwanza tuandae mazingira ambayo yako rafiki kwa watoto kwa wamiliki wa daycare. Lakini pia wito mkubwa ni kusajili vituo. Tusianzishe tu kiholela, ila tuanzishe kwa utaratibu ili tuweze kusajili vituo vyetu vitambulike na serikali. Lakini wito pia kwa wazazi, tuombe watu waendelee kutuamini, tutakuwa bega kwa bega na wao. Na wito wangu pia waendelee kutuamini kupeleka watoto kwenye hivyo vituo vya daycare.
Leo umeshiriki mahafali ya daycare ya Ufahamu, pengine unaweza kusema nini kuhusu Ufahamu kwa ufupi?
Namshukuru Mungu sana nimefika hapa Ufahamu Daycare, nimeshiriki sherehe hii, nimejifunza vitu vingi. Ni mpambanaji, amepambana, namshukuru sana. Lakini pia nimeona uquality wake wa kazi havitofautiani sana na mimi, lakini mimi naenda kuongeza bidii zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nakushukuru Mungu, umenitendea mema. Nilikotoka hadi hapa nilipo, wewe Mungu umehusika. Nilikotoka hadi hapa nilipo, wewe Mungu umehusika. Sio kwa ujanja wangu, sio kwa akili zangu Baba, sio kwa ujanja wangu, sio kwa akili zangu Baba. Uzima wangu, amani yangu, furaha yangu ni wewe Baba. Uzima wangu, amani yangu, furaha yangu ni wewe Baba. Umelipa kwa kisasi Bwana, maadui zangu wamenyamaza kimya. Umewalipa kwa kisasi Bwana, maadui zangu wamenyamaza kimya. Utukufu ni wako Mungu we, utukufu ni wako Baba, utukufu ni wako Mungu wangu, utukufu ni wako Baba. Wewe umetenda kwangu, umefanya kwangu, umetenda kwangu, pokea heshima. Wewe Umetenda kwangu, umefanya kwangu, umetenda kwangu, pokea heshima.
Ametenda. Ndio. Ehe. Pokea heshima
Nakushukuru Mungu, Nakushukuru Mungu wangu, umenitendea mema.
na kushukuru. Umetenda,
Umetenda kwangu, Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu wangu, umenitendea mema. Hakuna kama wewe, Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu wangu, umenitendea mema.
umetenda mema. Ehe. Umetenda mema.
Wanajiuliza mengi sana kuhusu hivi nilivyo, wanaongea mengi sana Baba kuhusu hivi nilivyo. Wengine wanasema mali zangu nimepata kwa mganga,
Ndio. Waongo hao
tena wanasema mali zangu nimerithi kutoka kwa ndugu zangu.
ni waongo kabisa.
Ni kweli nimerithi mali hizi, ila nimerithi kutoka kwako.
Kwake Mungu,
Ni kweli nimerithi mali hizi, ila nimerithi kutoka kwako.
kutoka kwako.
Na utajiri na heshima, Mungu wangu, vipo mikononi mwako.
Ndio, mikononi mwake Baba.
Fedha na dhahabu, Mungu wangu, viko mikononi mwako.
Ehe.
Asante kwa uzima, asante kwa amani, asante kwa Mwambula Nasari.
Asante kwa uzima, kwa amani. Asante kwa Mwambula.
Ulianza na mimi na watoto watatu, leo Baba wako wengi.
Ehe.
Utukufu ni wako Mungu, utukufu ni wako Baba, utukufu ni wako Mungu wangu, utukufu ni wako Baba.
Valeni Leto
Wewe umetenda kwangu, umefanya kwangu, umetenda kwangu, pokea heshima. Wewe umetenda kwangu, umefanya kwangu, umetenda kwangu, pokea heshima. Nakushukuru Mungu, Nakushukuru Mungu wangu, umenitendea mema. Umetenda kwangu, Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu wangu, umenitendea mema. Hakuna kama wewe, Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu wangu, umenitendea mema.
ametenda mema kwa Mwambula.
Umetenda Baba, asante, asante Baba, Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu wangu, umenitendea mema.
Ehe. Umenitendea mema.
Umetunza familia yangu, Nakushukuru Mungu, asante Mungu wangu, umenitendea mema.
Ehe.
Asante kwa wazazi wangu, Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu wangu, umenitendea mema.
Oh. Wow.
Asante.
Ah. Vigelegele kwao tafadhali. Ongeza vigelegele kwa ajili ya Mwambula. Asante sana.